Uhuru. Tunasherekea siku hiyo siku ya kesho. Nicholas Wambua yuko kwenye kaunti ya Embu ambako kutakuwa na maadhimisho hayo. Sasa tuungane naye atupe ni kipi ambacho kinajiri kwenye kaunti ya Embu. Nicholas.
Asante sana Freda, ni kwamba wimbo huo umenikumbusha mbali, manake wakazi wa Embu wamekuwa wakiusikia katika hafla mbalimbali za Madaraka. Kesho itakuwa ni hapa katika uwanja huu wa Embu ama uwanja ambao unafahamika kama Moi, mtazamaji, ambao bila shaka unahifadhi zaidi ya watu 10,000. Tuko hapa kama kikosi cha NTV mtazamaji, kukuletea mengi zaidi kutoka uwanja huu, sherehe za kesho. Hebu nikupe mawili matatu ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, na mwenzangu Margaret Kimathi aliweza kutembea humu na kule, mtazamaji, kukuandalia taarifa kuhusiana na matayarisho kabambe ambayo yamekuwa yakifanyika katika uwanja huu yakiongozwa na jeshi. Hebu tuangazie baadhi ya mambo Margaret aliweza kuyapata kwenye taarifa yake.
Hii ndiyo taswira kamili itakayoshuhudiwa hapo kesho katika uga huu wa Moi, kaunti ya Embu, wakati wa sherehe za Madaraka. Wanajeshi wakishiriki pamoja na mbwembwe zingine zitakazoshuhudiwa wakati wa sherehe hizo. Kwa mujibu wa mratibu wa usalama katika eneo la Mashariki Paul Rotich, usalama umeimarishwa ili kuhakikisha sherehe hizo zimefanyika ipasavyo.
We expect the event to be presided over by His Excellency the President tomorrow, and we, the people of Embu and Eastern Region, welcome everyone and to give assurance that we are ready.
Vikundi vya wasanii mbalimbali vimekuwa vikifanya mazoezi kwa mwezi mmoja sasa ili kuwatumbuiza wananchi na viongozi wengine ikiwemo Rais William Ruto. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amesema kuwa hafla hii ya Madaraka imekuwa ya manufaa kwa uchumi wa kaunti hiyo.
So we are seeing an opportunity, Waziri, also to create some revenue for the county, and we are looking forward to working closely with Sports Kenya so that they can guide us about proper management of sports stadia and to make sure that we do what we need to do to keep it where it is.
Akizuru uga huo wa Embu, waziri wa michezo Ababu Namwamba amewapongeza wanakandarasi kwa kukamilisha uboreshaji wa uga huo katika kipindi cha miezi mitatu, huku akiahidi kukamilisha uga zingine zilizokwama.
The Auditor General has already started that audit. At the conclusion of that special audit, we will be able to take action based on the recommendations of the Auditor General.
Huku Kenya ikiadhimisha miaka 60 ya uhuru, maelfu ya wakazi wa Embu wanatarajiwa kujitokeza katika uga wa Moi ili kusherehekea siku hiyo. Margaret Kimathi, NTV, katika uga wa Moi, kaunti ya Embu.